Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Leo mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Young Africans, mchezo uliochezwa kule katika uwanja wa Kaitaba mkoani Bukoba. Mchezo huo umemalizika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu baada ya kuisha dakika 90 bila goli la aina yoyote. Lakini kwenye ndani ya huo mchezo kuna matukio yalitokea ambayo yamewastaabisha watu wengi sana, wapenda soka pamoja na wana michezo kwa ujumla. Kwa sababu gani imewastaabisha? Wakati ya tukio ambalo lilitokea ni tukio kubwa sana. Tunafahamu kipindi cha kwanza Kagera Sugar waliweza kupata goli. Lile goli walilipata na walifunga goli zuri mno, na goli lilikuwa ni goli halali, lakini refari au linesman alinyoosha kibendera kwa kuzungumza au kusema kwamba ile ilikuwa ni offside. Ilikuwa ni offside, lakini kwa mtazamo wangu, kwa mtazamo wa picha za marejeo, ukiangalia vizuri unagundua kabisa ule mpira ilikuwa ni kona. Baada ya kupiga kona fupi, wachezaji wote walienda katika eneo lile la sita. Baada ya hapo wachezaji wote walitoka nje ya lile eneo la sita, na pale kuna mchezaji mmoja ni Khalid Aucho alichelewa kurudi katika eneo la nyuma ili aache offside trick. Ina maana ukapigwa cross nzuri, hakuwa kwenye offside mchezaji wa namna yoyote wa Kagera Sugar, na hatimaye aliweza kupiga kichwa kizuri mno na mpira ulijaa kambani. Metacha hakuwa na chochote cha kuweza kuisaidia ile save na mpira uliingia golini, lakini hatimaye linesman anakuja kutuambia hii ni offside. Tumestahabishwa sana na lile tukio, kwa sababu kama angekuwa makini basi nadhani hadi muda huu tukizungumza mambo mengine kwa namna moja ama nyingine, tusingezungumza hii hali ambayo ilikuwepo sasa hivi ya alama moja. Wangeweza kupata alama tatu au ingewasababisha Yanga wajitume zaidi na kuweza kusawazisha na kuongeza zaidi mashambulizi au kuongeza magoli zaidi, na maana yote ya yote yangewezekana. Lakini kikubwa ni kwa marefari zetu na malazimeni, natakiwa wawe makini wakiwa kazini siku zote. Ili uwe mfanyakazi bora, ili ufanye kazi yako kiufasaha, lazima uwe makini kazini. Ukiwa kazini uache mawazo yasiyokuwa ya msingi, bali uconcentrate, ufocus na kazi yako ili kazi yako iwe bora zaidi. Bwana, mimi ushauri wangu kwa marefari waweze tu kujirekebisha makosa madogo madogo haya, ili mambo mengine kila mtu anayeshinda ashinde ushindi wake kwa haki, ashinde kabisa bila kijagaziko au bila ukakasi wowote. Aise, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu.